Ndugu mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unajiunga na mtandao wetu wa YouTube, habari ambayo tuko nayo hivi sasa ni kumuhusu Cyprian Musiba. Cyprian Musiba jana alikamatwa na jeshi la polisi mkoa wa Dodoma na kuhojiwa juu ya tuhuma ambazo amekuwa akizieneza mbalimbali kwamba kuna watu wamepanga njama za kumuua, huku akimtaja kwa jina Zitto Zuberi Kabwe kwamba amemleta mzungu kutoka Ujerumani mwenye mipango thabiti akitaka kumuua. Lakini pili, Musiba alimtaja tena, alitaja watu wengine akiwepo kijana Mzanzibari ambaye alimtaja kama Mpemba ambaye ndio dereva wa gari linalozunguka katika miji ya Dodoma na Dar es Salaam wakimtafuta Musiba ili waweze kumuua. Sasa jana Musiba alikamatwa na jeshi la polisi mkoani Dodoma kwa mahojiano zaidi. Na kati ya mambo ambayo Musiba aliweza kuhojiana na jeshi la polisi kwa uchache ambao ni kwamba jeshi la polisi limempiga Musiba stop kuzungumzia mambo mbalimbali yanayohusu serikali ya awamu ya tano ya Rais John Joseph Pombe Magufuli, na kwamba inadaiwa kwamba amepewa onyo kali na kusitisha harakati zake kwa kipindi ambacho taifa linaelekea katika uchaguzi ili kutokuzusha ama kusababisha vurugu mbalimbali ambazo zinaweza zikajitokeza. Hivyo kulingana na hilo, Musiba ameamua kwenda likizo na katika ukurasa wake wa Twitter, amini wa Instagram, Musiba ameweza kuandika kwamba ndugu zangu, napenda kuwataarifu kuwa na kwenda likizo angalau nipumzishe kichwa na akili. Nitaadimika kwa kipindi kirefu kwenye mitandao ya kijamii YouTube, Twitter, Facebook na Instagram. Hamtanisikia nikiongea, so na waombeni msinichokoze, mniache nipumzike. Huyo ni Cyprian Musiba aliyeweza kuweka bayana kwamba kwa kipindi kirefu hata kuwepo na hataonekana katika mitandao mbali.